Guys, but then ndio tu kuongea na Saina Pato, na saini saa ngapi? Saini saa 4. Hata bado hajarudi by the way guys. Na leo nataka kumsurprise. Acha ndi juu nimchukulie kwa balcony, nimejua niko kwa barabara hiyo time. Acha tuende tuone. Okay guys, nataka nisikie Pato anasema aje by the way. Sawa, acha tumngoje. Pato ndiye anakuja. Ajui kama kuna surprise yake leo. Ako busy. Ni imagine saa hii ni saa 4 usiku. Ndiye anakuja, sitaki hata nione. Sitaki anione haki. Haki sitaki anione. Ndio huyo. Leo ni ile siku lazima ni babe, please simama hapo, usiende, simama hapo. Okay guys, acha tuende tusikie anasema aje. Na sitaki ajue kama kuna kitu, hata nashangaa leo niko nje peke yangu kwa nini? Na niko na surprise. By the way, Mungu ametoa kwa first level ametupeleka kwa second level. Na sitaki ajue ni nini reason. Acha tuende tuone. Mtulie tu, hata penye mtabambika. Mtabambika, mtabambika. Surprise my baby. Okay guys, acha nifungulie gate. Sitaki aingie kwa nyumba. Oh my God, babe.
Yes.
Welcome back.
Nimefika mama.
Waje babe.
Niko poa.
Upoa? Hebu soma kwanza nifunge gate. Mtu anaweza ingia. Hey, babe, mbona leo umechelewa sana hadi saa hizi saa 4 ndio unarudi?
Yeah. Hiki kumekuwa na jam
Jamu as in?
kwa barabara mahali tumetoka. Kwanza, unajua lazima nipande gari.
Serious? Walai.
Mm.
Saa usiingie kwanza kwa nyumba.
Mm. Kwa nini babe?
Please. Please, I beg. Usiingie kwanza, ndawa nikufunike macho, nikusurprise. Ah. Oh my God, babe.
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 Si ni nini sasa umenifunga macho siwezi ona?
Si lazima nikufunge juu nataka kusurprise. Kuja.
Serious?
Eh, lazima, lazima, lazima.
Kwani ni nini hiyo babe?
Kuja tu pole pole. Simama hapa, simama hapa.
Wapi? Hapa.
Sina hiyo kusurprise, mtu anataka kusurprise kwa lazima ukuwe mpole.
Babe, unataka kusurprise na nini?
Si ukuwe mpole, uko ready unataka kuona kitu unataka kusurprise nayo?
Kwani umenunua kiti?
Hapa tena kiti, si lazima surprise ikuwe kiti.
Ah, ni nini?
Hata inaweza kuwa birthday, but si birthday yako.
Kwani babe, uko na mimba?
Birthday mimi niko na surprise. No?
Nini surprise gani hiyo na nini?
Kwanza mimba naweza kufunga macho.
Kwani umenifunga?
Okay, bibi uko serious unataka kuona surprise?
Nataka kuona surprise. Kwani
Okay, sasa tulia tu hapo, tulia, usi move.
kama ni simu?
Tulia tu.
Babe,
Si utulie.
mbona umekaa hivyo?
We tulia, we tulia, we tulia.
Acha.
Uko serious unataka kuona surprise?
Nataka kuona.
Sawa, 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 sawa. Sawa tu hapo tu, usisonge songe, usisonge songe. Unataka kuona? Ukasema unataka kuona?
Hebu fungua. Nifungue nione ni nini.
Ukasema unataka kuona? Are you serious?
Eh. Mm.
Sawa. 1, 2, 3, surprise!
Kai.
Baby, surprise ni yetu.
Hii ni ya nani? Umenunua babe?
Yetu nimebai.
Kai babe.
Ukweli. Baadaye kuna mtu alitutusi akasema kwani nyinyi hamjifunikangi duvet mnajifunikanga kikoi?
Kai.
Sasa Mungu ametubless from this to this.
Kai.
Tumesonga.
Babe. Venye walikuwa wanatukomendia vibaya.
Ukweli wenye ulikuwa na comment vibaya leo tunajifunika duvet.
Oi, oh, asante Mungu.
Ukweli ni Mungu tu
Haki watu wametukomendia vibaya babe.
sana.
Nikisema ati kwani si hatunanga blanketi.
Lakini tumetoka from this to this.
Oh.
Mwafurahia? Serious. Guys, by the way, hii ndio surprise nilikuwa nataka kusurprise bwanangu. Juu by the way kuna mtu pale TikTok alienda akasema kwani mnajifunikanga kikoi? Lakini Mungu naye ni nani? Akatu bless. At least leo hii tunataka kujifunika duvet. Wenye walisema tunajifunika kikoi. Oneni tu. Oneni tu venye Mungu ametubless leo. Nataka kujifunika duvet. Baby, sasa nataka ufunue. Ufungue surprise.
Ai babe.
Fungua, fungua surprise.
Haki babe, unafanyanga mpaka na feeling.
Sijali bibi. Hii ni maisha yetu. Mungu tu anatubless by the way.
Ni Mungu tu.
Lakini nakupenda.
Sawa, usifungue surprise.
Nifungue.
Fungua surprise.
Hey.
Fungua surprise yetu.
Kweli wewe.
Fungua surprise.
Sasa wewe nikuite? Wewe nikuita aje?
Kwa nini?
Mwanamke bomba ama mwanamke?
Wewe fungua surprise guy, hebu leta hizo. Sijui hizo ni hizi ni?
Hizi. Sasa hizi ni za nini?
I think so, sijui hizi ni nini? Hizi ni nini? Ama ni shuka. Hata unajua mimi sijuangi juu sijai jifunika duvet kama hii mpya.
Eh, ni za pilo.
Oh, hii ni pillow. Hebu tuone hii. Tutulie tufunguanishe dadaka. Oh, ni mbili.
Pia hiyo ni mbili.
Oh, hebu shika hii.
Kai.
Na hii ni gani?
Ni hata sijui sasa.
Oh. Haki Mungu wewe, hebu shika huko tuone hii ni gani.
Eh, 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 eh.
Oh. Oh. Hii ni bed cover ama hii ni bed sheet?
Kai. Hii ni kama ya kujifunika alafu ujifunike hii yake.
Bed sheet.
Kai.
Hatujamalizia. Hii weka tu hapa chini, si nyumba ni safi.
Eh. Nyumba si ni safi, si ndio?
Malizia surprise we, si mimi namalizia.
Ai, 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 ai. Kai, babe. Wacha nilalie hapa kwanza. Wacha nilalie hapa kama kama nasikia baridi.
Lakini sijali. Sijali. Hebu Mungu atuambie Mungu asante. Bibi, si unaona at least Mungu ametutoa hapo.
Babe.
At least leo tunajifunika duvet.
Haki watu wametuongelea babe. Penye hatuna blanketi.
Watu wanaongea mambo mbaya, wanasema vitu mbaya. Lakini tunaona leo hii bibi Mungu ametu bless.
Lakini babe usijali. Sawa. Mimi nakupenda sana mama.
Nakupenda pia.
Comment ya watu isikupe pressure. Najua hata pia mimi huwa nafinyika saa zingine nafikiria.
Okay babe, unaona hii surprise? Hii surprise imetoka kwa fan wetu.
Ni fani wetu? Ni nani babe?
Tesi.
Tesi. Oi. Aki si Mungu ambariki.
Tesi ndiye alitu gift na hii duvet juu alienda pale TikTok akaona comment section ni mbaya, tunajifunika kikoi, akasema tu bless na hii.
Aki kweli si.
Daki Tesi mali huko. God ya kubless tu mama. Tumeshukuru sana kwa surprise yako. Asanti. At least leo hii tunajifunika duvet, sio si kikoi. Ndio hii hapa. Leo tujifunike kikoi baby, leo tunajifunika duvet.
Aki babe.
Serious. Lakini si Mungu ambariki.
Aki si Mungu amfungulie tu njia tena. Hey, sasa tunamwombea yani Mungu ambariki sana.
Okay. Hebu weka hizi vitu chini tuombe.
Ndio.
Okay, tuamini na tuombe. Baba ni asante na wakati mwema anasema asante Jehova. Baba Bwana, ni wakati leo tumefungua surprise yetu ambayo tulitumiwa na fan wetu pale TikTok ambaye ni Tesi Jehova.
Ndio Bwana.
Baba, mahali alipo Mungu upate kumpa uponyaji na upate kumpa uwezo, apate kupata kusaidia na wengine pia Jehova.
Yes.
Baba, usiwahi wacha kinywa chake bure Jehova, usiwahi acha mfuko wake bure Jehova ukakosa Jehova.
Ndio Bwana. Umbariki Yesu.
Baba Mungu wangu, pata kutubariki na sisi pia katika nyumba Jehova, tupate kuwa na amani Jehova.
Yes. Ndio. Yes.
Kuna wale ambao walikuwa wanasema tutawahi fika mahali tumefika Jehova, lakini ona Baba, mkono wako bado tunauona Mungu wangu, tunasema ni asante, asante Jehova.
Yes. Ndio Bwana. Asante.
Hebu tubariki na sisi kazi yetu ambayo tunafanya Jehova, kwa talenti yetu ambayo tuko nayo Jehova, upate kutubariki.
Yes. Inua vipaji vyetu.
Hakuna mwingine kama wewe Jehova. Kwa hayo machache Baba, naomba na hata kuamini.
Yes. Amen.
Amen.
Haya, hey. Akiwa ni baraka sana. Naona sasa watu wengine wanatukomendia vibaya na mtu anaangalia hiyo comment anaamua tu kutubariki. Sasa tunaambia aje watu wenye wanakomenti vibaya? Mungu, endeleeni kucomment ndio Mungu aendelee kutuinua, ndio muendelee kuaibika.
Uendelee tu. Ni Mungu tu ndiye anajua.
Yaani the more na comment vibaya, sisi tunabarikiwa.
Wenyewe. Mungu naye anatu bless.
Hey. Aki Tesi, tumeshukuru.
Okay. Na msikose pale kwenda pale TikTok mfollow Tesi na mtufollow hadi YouTube. Asanteni.
Tuko YouTube, Facebook, tuko pamoja aki.
Asanteni kwa kutusikiliza.
Support.
Tunawapenda. Mwah.